Nataka afungue nami katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 18 mstari wa 23. Taka tusemezane hapo. Ezekieli 18 mstari ule wa 23. Takuwa nao haraka kwa sababu utakuja kupata neno katika wakati uliotulia na utasikiliza neno vizuri. Naomba nisomewe tafadhali kama imepatikana hiyo maandiko. Ezekieli 18:23. Soma nami. 1 2. Soma nami.
Ezekieli 18 mstari wa 23 inasema hivi: Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Inasema yes. Je, mimi ninafurahia siku ya kufa kwa mtu aliye mwovu,
Asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu anatoa sauti yake katika maandiko, anasema, je, mimi Mungu ninafurahia siku ya kufa kwake mtu aliye mwovu? Ingawaje wanadamu tumeshajizoesha sasa, kulikuwa kuna ugumu, lakini sasa imekuwa rahisi kwamba anapokufa mwovu, basi watu huvalia vizuri, wakakaa vizuri, wao tayari katika mavazi yao na utambulishaji wao mbele ya watu wengi, hawaoneshi huzuni, wanaonesha furaha. Mungu anauliza, je, mimi Mungu nitafurahia mazishi au kifo cha mtu aliye mwovu? Tuko kanisani kwa sababu ya kutengeneza njia au nafasi Mungu akapate kuitumia katika maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Ingawaje vikwazo, majaribu, kila takataka zote zitakuwa zinatuandama, lakini ni kwamba haziwezi zikakupeleka mahali kwa kukumaliza, kwa sababu ulipookoka uliachana na kitu ambacho kinaitwa mauti na ukaangalia hali ya kuishi tena katika ufalme wa mbinguni kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifurahie sana jinsi ulivyo, lakini jiulize maswali, nitafikaje kule mbinguni? Jiulize maswali, bila Yesu itakuwaje? Maana waimbaji wakasema maisha bila Yesu ni bure. Amen. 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 Tuko na tabia ya kujifariji. Tunasema kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, nao mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Ni haya ni maandiko katika Wafilipi. Paulo alipokuwa anazungumza maneno haya, Paulo alijua kwamba nimetengeneza njia yangu na akajua kwamba nimemaliza, ndiposa akatupatia maandiko kama haya. Na sisi je, tutamwambiaje Mungu katika kauli ya moyo wako? Utamwambiaje Mungu kwamba umepigana vita vyako nawe umemaliza? Sema amen. Sema haleluya. Shida ya wanadamu ni wakati anapoona jaribu, kabla jaribu halijampiga yeye ameisha. Nasikia hata sijui nitafanya nini, hapa ndio nimeisha kabisa. Jaribu halijafika lakini ameisha. Je, jaribu likiingia ataweza? Jibu ni hawezi, kwa sababu tayari kabla halijafika yeye ameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo akaandika barua akimwandikia mwanawe Timotheo aliyempenda, akamwambia Timotheo, sitakuja mahali uliko, lakini Timotheo, najua imani ulionayo, nami naiomba uiongeze imani yako, maana najua ulivyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walifikiwa ujumbe wa Mungu kwa njia ya barua. Leo tunasikia ujumbe wa Mungu kwa maandiko yaliyoandikwa kama barua, maana kitabu ni kama barua.
Unaposoma Mathayo mlango wa 3 mstari wa 1 unakwambia vizuri, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tena ikaandikwa tena katika maandiko, sauti inasikika kutoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kila bonde lazima lijazwe na kila mlima ulioinuka lazima ushushwe. Haleluya. Unaweza ukawa unampenda Mungu, lakini upendo wako na Mungu umekuwa hafifu kiasi cha kuwa umejipenda zaidi ya kumpenda Mungu mwenyewe. Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana yake Ezekieli 18:23 nasema kwamba je, mimi Mungu nitafurahia kifo cha mwenye dhambi? Je, mimi Mungu nitafurahia kifo cha mwenye dhambi? Watakatifu wa Mungu ndio watakaa pamoja na Bwana. Waliokolewa watakaa pamoja na Bwana. Unajua wokovu ulionao haukuupata kwa bahati mbaya, haukuupata kwa njia kuwa ilikuwa inapotea. Uliupata kwa njia ya neema, na neema hii ililetwa na Yesu Kristo. Baada ya kuja duniani akakubali mateso, akakubali dhihaka, akakubali kila kitu, mwisho akafa msalabani. Alipokuwa pale msalabani akasema, imekwisha Baba, imekwisha. Akajua nimewalipia deni lao, ulikuwa unadaiwa, akawa amelipa. Akasema imekwisha. Jawabu la imekwisha ni kwamba sasa uko huru kuingia mbinguni, lakini je, njia ulionayo itakufikisha? Sema amen. Haleluya. Mwenendo unaoenenda utafika. Ni ujiulize wewe mwenyewe, unalala peke yako, unawaza peke yako, unafanya kila kitu peke yako. Swali ni je, nimetamani kuwa kama Paulo? Maana Paulo alisema mimi niliye mfungwa wa Kristo. Hata Paulo akasema haina haja ili niwe na mwanamke, nitakuwa jinsi nilivyo. Na wewe unasema nataka kuwa kama Paulo. Wewe ni Paulo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wokovu wa kuigiza ndio wokovu wa watu hawamjui Mungu. Watu hawamjui Mungu kwa sababu ya kuigiza. Amen. Amen. Watu hawamjui Mungu kwa sababu ya kuigiza. Inawezekana ukawa uko hapa, lakini pia wewe huwa unasema kwamba nataka kuwa na yule kama yule mtumishi wa Mungu yule Masai huwa anakuja kuhubiri, nataka kuwa kama yeye. Unaigiza. Je, unajua ndani alilipa gharama gani? Unajua je anaomba maombi yaliyoje? Je, unajua wakati wake wa kumlilia Bwana ni wakati gani? Tengeneza mambo yako. Kaa na mahali kwako kwa kumlilia Bwana. Tengeneza nafasi yako, Mungu akujue. Unajua shida ni kwamba wanadamu tunataka kujulikana sana na binadamu wenzetu, hatutaki kujulikana sana mbinguni. Unajua mbingu iko na malaika wangapi? Hata maandiko inasema mtu mmoja anapookoka basi malaika wote wanaacha kazi, wanaendelea kushangilia, maana pia wewe umekuwa mmoja wa wale malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani umekuwa mmoja kama wale malaika? Angalieni katika kitabu cha Mwanzo pale 22, maandiko inasema Mungu akataka kumjaribu Abrahamu, akamwambia Abrahamu, nimetosheka na sadaka zako unazozileta, sasa kanitolee mwanao awe sadaka, mwanao Isaka. Na mtoto mwenyewe alikuwa mmoja, lakini Abrahamu akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inauma, lakini akakubali. Jinsi ambavyo unaweza kumuona mama mtoto wake ni mgonjwa, mwisho unamuona mama analia, kumbe kuna uchungu. Lakini Abrahamu akakuangalia uchungu, akaangalia mbingu inasemaje. Yaani namfananisha Abrahamu na mtu mmoja katika maandiko anaitwa Stefano. Stefano alipoishikilia imani alikaa vizuri, lakini watu hawakumpenda kwa imani yake, watu hawakumpenda kwa kuomba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haikumjalisha Stefano hiyo, alisema nitakuabudu Mungu. Wakati walipomshtaki vibaya, na sheria ilikuwa ukishtakiwa unauawa, akapigwa kwa mawe. Alipopigwa hakuona uchungu, hakuona damu yake ikimwagika. Yeye aliona mbingu aliyemtia nguvu Akiwa amekaa katika mkono wake wa kulia. Haleluya. Haleluya. Tena Stefano anawaambia watu, namuona Mungu katika mkono wangu wa kulia. Jamani, wao wanaendelea kumpiga, lakini anawapatia ujumbe kwamba namuona Mungu katika mkono wangu. Yeye hakuwa tayari kuipendeza dunia, yeye hakuwa tayari kupendeza marafiki, alikuwa tayari kukaa na Yesu, maana alijua baada ya dhiki nyingi katika dunia atakaa milele na Mungu. Haleluya. Usimwabudu Mungu kwa kumpendeza mtu. Usiabudu Mungu kwa kuangaliwa na watu kwamba unajua kuomba, unajua kuhubiri, unajua kuimba. Hapana. Tazama Mungu wako akusaidie. Kila hatua unaambia Mungu, nitie nguvu, maana sijui kama kule mahali naenda itakuwaje. Haleluya. Kile unajua leo, lakini hujui kesho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unajua dakika ulizo nazo, hujui dakika za baadaye. Ni siri nzito ambayo Mungu mwenyewe anajua. Haleluya. Haleluya. Mwiteni Mungu naye Mungu atawafariji. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni maadamu anapatikana. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tusimame.